Mambo vipi mtazamaji wangu wa Kenyan Media, natumai kwamba wiki yako imeanza kwa njia iliyo mufti kabisa kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio hivi punde na kutakia wiki ambayo ipo na mafanikio. Kwenye habari za siku ya leo, mapinduzi mtazamaji wangu yameweza kuongezeka katika kanda la Afrika. Nadhani kwamba taifa la juzi ambalo ni Gaboni liliweza kujaza taifa la nane ambalo limeweza kuwapindua marais ambao wapo mamlakani na majeshi kuweza kuchukua hatamu za uongozi. Mbona nazungumzia hili mtazamaji wangu? Mr. Kalonzo Musyoka ameweza kupeana hint kwamba huenda pakaweza kushuhudiwa na mapinduzi. Akaweza kupea Wakenya swali ambalo wataendelea kutafakari. Hilo ndilo nataka tuweze kulizungumzia ili tuweze kujua ni ipi njia sawa na Kalonzo Musyoka anamaanisha nini akiwa analizungumza hili. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Tafadhali kama haujaweza kupiga subscription, chukua sekunde yako moja uweze kupiga sub, alafu uweze kuturn on notification bell. Katika mkono wa kushoto kuna penye ambapo wameweza kukuandikia kwamba like, tafadhali tekeleza hilo, alafu ukitaka watu wengi waweze kupata ujumbe huu wa Kalonzo Musyoka, tafadhali nakuomba uweze kushare kuelekea kwa group nyingi ambazo uko nazo. Kwanza kabisa, kabla hatujaweza kwenda mbali, nitakuwa nimekosea kabisa iwapo sitaweza kuchukua nafasi hii niweze kukushukuru ewe mtazamaji wetu, mwanafamilia wa Kenyan Media, kwa shilingi 10 yako, 20 yako, 50 yako, 100 yako ambayo uliweza kuchukua nafasi ukaweza kuituma kuja kwangu siku ambayo nilikuwa nasherehekea siku yangu ya kuzaliwa mnamo tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2023, siku ya Jumapili nilikuwa nasherehekea birthday yangu ya kuweza kutimiza miaka 25. Kwa hivyo nashukuru tena zaidi kwa sababu naweza nikasema kwamba niko na familia, nyie ndio familia yangu. Mengi nimeweza kuyapitia mengi, lakini nyie ndio familia yangu. Kwa hivyo asante tena zaidi, Mwenyezi Mungu aweze kukusidizia mahala ambapo ziliweza kutoka, ewe ambayo uliweza kujitolea ukaweza kutuma kitu kidogo kupitia kwa hii nambari ambayo ipo hapo. Tusipoteze muda mwingi kwa kuweza kuangazia kwa birthday ambayo iliweza kupita. Mr. Kalonzo Musyoka mwenye watu wengi wanaita Watermelon ameweza kutoa ujumbe fulani kuelekea kwa Wakenya na kuweza kuambia waweze kutafakari hilo. Unajua Kalonzo Musyoka mnamo siku ya Jumamosi, kipindi ambapo alikuwa Mombasa, aliweza kunukuliwa akisema kwamba eti kwamba muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya umeweza kumu accept Bwana Ruto kwamba yeye ndio rais wa taifa la Kenya. Siku ya Jumapili tukaweza kusikia Kalonzo akiwa anajitetea vikali tena zaidi akisema kwamba wanahabari wali misinterpret. Umeweza kusikia akaweza kusema kwamba yeye kama mmoja wa vinara wa muungano wa Azimio awezi akamtambua Bwana Ruto kwa sababu wanajua kwamba aliweza kuiba kura za uchaguzi uliopita. Kwa hivyo akimtambua Bwana Ruto kabla ya servers kuweza kufunguliwa atakuwa amekosea na atakuwa amekosa kuelekea kwa viongozi wengine wa muungano wa Azimio ambao hawajamtambua Bwana Ruto kama rais wa taifa la Kenya. Kumbuka kwamba Martha Karua aliweza kujitokeza na kuweza kumkemea Kalonzo Musyoka vibaya tena zaidi, akiwa anasema kwamba yeye hawezi akamtambua Bwana Ruto kama rais wa taifa la Kenya. So hapa nchini Kenya pamekuweko na mambo kadhaa ambayo yanaendelea, na tunaelewa katika kanda la Afrika mapinduzi yanaendelea zaidi. Unakuta kwamba marais wanatolewa ambao wanaongoza kwa kifua wanatolewa mamlakani na majeshi yanachukua hatamu. Nataka tuweze kupata hint ili tuweze kupata mada yetu ambayo tunazungumzia siku ya leo. Nataka uweze kusikiliza kile ambacho Kalonzo alikuwa anazungumza, alafu uweze kuniambia anamaanisha nini hapa.
Mwenyezi Mungu. Lakini watu pia wawe put on speed governance.
Hapa watu wanazungumza mambo matatu, kila mtu akitoka mambo matatu. Kwa nini hakuna mtu anaongea mambo 10 hapa? Yaani nyinyi mnajua ambacho kinawasumbua kwa roho zenu and you are afraid to say it. Kwa hivyo mambo woga Kenya ni lazima ya mtu akikosa, akifanya makosa anaambiwa umefanya makosa. The important thing is maisha ya wananchi wa Kenya. And we want to develop here a democratic culture. Wacha niwaambieni ukweli. Mmesikia juzi kumekuwa na military coup d'etat, mapinduzi ya serikali kwa nchi ya Niger, ambapo bara nzima la Afrika limesema no, likakemea. Africa was supposed to experience what you are referring to as wakati wa kukomesha milio ya bunduki, silencing the guns. This is supposed to be the decade within which Africa is going to say no to military coup d'etats. But what is happening now? Juzi rais wa Gambia, wa Gabon anasema pigeni kelele, mimi nimeweka chini ya kizuizi. I can't leave my house. I'm under house arrest. Amepinduliwa. Niger amepinduliwa. Burkina Faso wakapinduana kule. Mali the same. Kwa hivyo hapa, Baba Askofu, you need to pray for our country because Africans are saying hatutakubali utawala mbaya at any cost. Hebu jaribuni muyatafakari hayo ambayo nitawachieni nyinyi watu wa Taita Taveta. Hali ya maisha imekuwa ngumu sana. Tumekubali kuzungumza mambo yote yote, because for me I believe everything is discussable.
Sawa Bwana Kalonzo, tumeweza kusikia yako ambayo umeweza kusema kwamba tuweze kuyatafakari, na hayo ndio tunazidi kuyatafakari hapa. Bwana Kalonzo ameweza kusema kwamba kanda la Afrika linaelekea mahala ambapo wanakataa uongozi ambao ni wa kimabavu. Bwana Kalonzo ameweza kuyazungumzia mengi hapa. Ameweza kuyazungumzia, kuna notion ambayo inazidi kuenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba tuko na mambo matatu hapa nchini Kenya. Bwana Kalonzo akaweza kusema kwamba iwapo mtu ameweza kukosea, anafaa kuitwa aweze kusomewa mashtaka yake, aweze kuelezwa hapa umeweza kukosea na hii ndiyo njia sawa. Bwana Kalonzo alikuwa anamaanisha yule Kai ambaye alikuwa amemiliki kampuni ya Mumias Sugar, ambaye Bwana Ruto aliweza kumwambia mambo matatu: aidha uhame Kenya, uende jela ama nikusafirishe. Sasa Kalonzo ndiye anauliza rais mgani ambaye yupo mamlakani anazungumza mambo kama hayo, kwa sababu mataifa mengine unajua yanasikiliza kile ambacho Rais William Samoei Ruto aliweza kukisema. Hata kama aliweza kukisema kwa lugha ya Kiswahili, kuna wale ambao waliweza kutafsiri na kuweza kuelezea watu wengine kule nje. Kitu cha kwanza, Bwana William Samoei Ruto anazidi kufukuza wawekezaji kutoka hapa nchini, kwa sababu investor hawezi akakuja hapa nchini akuje kuambiwa mambo matatu. Na ndicho hicho Bwana Kalonzo ameweza kusema kwamba kanda la Afrika linaelekea mahala ambapo military coups wanachukua kitu ambacho kinaitwa nini? Uongozi. Na Kalonzo akaweza kusema kwamba kitu, unajua upande wa Gaboni yule Ali Bongo mwenye alikuwa anasema kwamba oh, pigeni makelele kule nje, pigeni makelele, nimeweza kufungiwa baada ya yeye kuweza kuiba kura. Ameweza kuona mtazamaji wangu, lakini servers zilipoweza kufunguliwa zilikuta kwamba Bwana Ali Bongo hakuwa ameshinda uchaguzi jinsi ambavyo alikuwa ametangazwa. Umeweza kuona Kalonzo anamaanisha nini kwa kuweza kudokeza hili kuelekea kwa Wakenya kwamba military coup huenda likaweza ama huenda hatua hiyo ikaweza kutokea, ni kwamba uongozi wa kimabavu unapaswa kuweza kukomezwa. Mfano hapa nchini kila mtu anamaanisha kwamba kila mtu yupo na uhuru wa kuweza kuzungumza, kila mtu yuko na uhuru wa kufanya jambo lake, sio kuweza kuongozwa kwa kimabavu. Ni kitu gani ambacho mtazamaji wangu huwa kinasababisha mpaka majeshi kuweza kumtoa rais ambaye yuko mamlakani na kuweza kuchukua uongozi? Mfano ni kipindi ambapo nakuta kwamba rais ambaye yuko mamlakani anaongoza kwa njia ambazo hazifai. Ukiweza kuangalia taifa kama Burkina Faso, ambapo Traore aliweza kumtoa rais ambaye alikuwa mamlakani na kuweza kuchukua hatamu za uongozi. Ni rais ambaye alikuwa mamlakani aliweza kushindwa kuweza kumaliza uhasama wa serikali pamoja na majangili, kikosi cha majambazi katika taifa la Burkina Faso. Umeweza kuona the same as hapa hapa nchini Kenya, ambapo serikali imeweza kushindwa kuweza kumaliza uhasama kati ya serikali pamoja na Al-Shabaab, kitu ambacho kiliweza kufanya upande wa Burkina Faso wakaweza kupata mapinduzi. Upande umeweza kusikia kwamba Kameruni, mataifa mengine mengi zaidi nayo yanazidi kushuhudia mapinduzi. Ni kitu gani ambacho kinasababisha? Ni ile harakati ambapo unakuta kwamba mfano cost of living imeweza kupanda, lakini rais ambaye yuko mamlakani hajaweza kuweka mikakati kuweza kupunguza gharama ya maisha, kuweza kuunda economy iweze kuwa sawa. Mfano hapa nchini ukiweza kuangalia sasa hivi dola imeweza kwenda mbali tena zaidi. Kitu kingine mtazamaji wangu, unajua hata majeshi ambao wako mamlakani huwa wanaangalia kila kitu ambacho kinaendelea. Ni pale ambapo nakuta mfano tena majeshi yanachukua hatua ya kuweza kupindua serikali ambayo ipo mamlakani, baada ya serikali ambayo ipo mamlakani kuanza kuwanyanyasa wananchi wao. Mfano, unakuta kwamba kama kiongozi wa upinzani hapa nchini ambaye ni Raila Amolo Odinga hajaweza kufanya kitu chochote, lakini tuliweza kuona maafisa wa polisi wanaanza kumzuia tu. Upande wa wapi? Upande wa Narok mnamo siku ya Jumapili. Kwa hivyo hata hicho ni kitu ambacho majeshi wanazidi kuangalia na hakijaweza kupendezwa ama hakijaweza kupendeza watu. Mahala kwingine ni pale ambapo unakuta watu wanauliwa kipindi cha maandamano, na mfano hayo maandamano yalikuwa yanataka kuweza kupunguzwa kwa gharama ya maisha, vitu vingine kama tax. Umeweza kuona mtazamaji wangu, hizo vitu huwa saa zingine huwa zinasababisha mapinduzi kuweza kufanyika. So Bwana Kalonzo Musyoka ameweza kuwapea Wakenya tafakari ya babu waweze kutafakari, ameweza kuwapea fumbo waweze kujifumbulia. Je, kulingana nawe, mbona Kalonzo Musyoka alikuwa anazungumzia mambo ya mapinduzi ambayo yanaendelea katika kanda la Afrika na kuweza kumalizia kusema kwamba sasa hivi Waafrika wanaelekea mahala ambapo military wanachukua uongozi kwa kile ambacho ni uongozi mbaya kutokana na ule rais ambaye yupo mamlakani. Unajua katika mataifa, okay, tunaweza tukasema kwamba katika haya mataifa ambayo tumekuwa tukishuhudia mapinduzi, unakuta kwamba mfano rais ameweza kukataa kutoka mamlakani kama Ali Bongo, ameweza kuona katika lakini sasa ukiweza kuangalia kama katika taifa la Kenya hatujawahi shuhudia mapinduzi of course, na hatujawahi shuhudia mtu ambaye ameweza kukatalia mamlakani. Umeweza kuona kwa sababu tuliweza kuunda katiba ambayo inasema kwamba mtu anaenda 10 years anatoka mamlakani. Lakini unajua hata kama haujaweza kumaliza hiyo 10 years, unajua unaweza ukapinduliwa iwapo hauongozi taifa kwa njia ambayo inafaa. Iwapo unaongoza kwa kifua, unaweza ukapinduliwa. Je, wewe umeweza kufikiriaje hili fumbo ambalo Bwana Kalonzo Musyoka ameweza kuwaachia Wakenya? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa maoni yako alafu tuweze kuyapata kupitia kwa kitengo cha commenting section. Jina langu ni Mr. Eagle 8 na rejea na mengi zaidi.